Hello ladies and gentlemen, my name is Ricky. Ningependa kukaribisha leo kwa mara ya kwanza kabisa kwenye kipindi chetu ambacho ni kwa mara ya kwanza leo na kinaweza kuruka kupitia kwenye your best number one YouTube channel ya Rick Media. Kipindi hichi si kingine bali kinaitwa Love Clinic. Kipindi hichi ni maalum kwa watu wote waweze kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano. Ni kipindi maalum kabisa kutokana na maombi ya watu wengi tumeweza kupata kwamba watu still wanahitaji elimu ya kutosha juu ya mahusiano. Japo wanasema kwamba huwezi kujifunza kuhusu mapenzi, lakini at least ukiwa na ideas ya vitu mbalimbali basi utaweza kumudu mahusiano yako yakawa na yenye furaha na yenye amani siku zote. Utakuwa na mimi Ricky na wageni mbalimbali ambao tutazidi kuwaalika kadri siku zinavyokwenda, kwa sababu nao tunaanza. Ningependa kusema tu kwamba naweza nikaanza peke yangu, lakini vipindi vijavyo tutakuwa na wageni hapa studio na utaanza kuviona live kabisa kwenye video, so don't miss it. So ningependa kukusihi kwamba uweze kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza basi tunapoposti tu habari zetu hizi, hasa hizi za mahusiano pamoja na entertainment kwa ujumla, basi unapata notification ya moja kwa moja na wewe unaweza kuangalia vipindi ambavyo tumeviweka. Iko very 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 good. Utajifunza mambo mengi sana hapa, kwa maana tutakuwa na wataalamu mbalimbali wanaohusu masuala mazima ya mahusiano na tutajifunza mambo mengi ya mahusiano ambayo naamini kabisa yamekuwa kitendawili kwako na unahitaji kuyafahamu. So utakuwa nami hapa Ricky. Unaweza kunifollow Instagram, tunapatikana kama Rick Media TZ. Pia unaweza kutembelea kwenye website yetu, tunapatikana kama rickmediatz.com. Katika kipindi chetu cha leo cha Love Clinic, kwa mara ya kwanza kabisa, mada ya kwanza ambayo ningependa kuiweka mezani kwako na uweze kujifunza ni kutokana na kuongezeka kwa hili swala. Actually nimeamua nichague mada kama nianzie kwenye kipindi chetu cha kufungua mwaka leo tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Mada ya leo tunajaribu kuangalia ni kwa nini watu wanachiti. Kwa sababu siku hizi cheating imekuwa ni kawaida sana. Watu wanachiti sana sasa hivi. Watu walioko kwenye ndoa na hata wale lovers tu wa kawaida wamekuwa wana cheat sana sasa hivi kwenye mahusiano. So what the reason behind the issue inatokea sana kwa sasa hivi na isiwe kipindi cha nyuma. So tutakuwa hapo tutadiscuss mambo mbalimbali ambapo mimi binafsi nimeweza kufanya research na kujaribu kuwafuata watu ambao kidogo wanauelewa wa kutosha na kujaribu kucorrect mawazo yao tuweze tupate sababu kuu ambazo zinasababisha watu wa cheat. Na kwa leo nimekuandalia sababu 8 tu ambazo zinasababisha mpaka watu wana cheat. Kaa nami hapa, usisahau kusubscribe pia. Kutokana na research ndogo ambayo tumeifanya, tumepata sababu hizi ambazo zinasababisha mpaka watu wana cheat. Nitaenda in summary kwa sababu tunaona kabisa kwamba hatuna muda mrefu zaidi wa hapa. Najua pia nisitaki kukuchosha. Ningependa tu nikufanyie summary ya sababu ambazo watu kwa nini wana cheat. Sababu ya kwanza kabisa ni kushindwa kuridhika kimapenzi. Siku hizi maisha yamebadilika sana. Wanaume wanashindwa kuwaridhisha wapenzi wao, wanashindwa kuwafikisha vileleni wapenzi wao, wanawake zao. Inasababisha mpaka wanawake kuweza kutafuta njia nyingine ambao wanaweza kujiridhisha, na hapo inamfanya mpaka mtu aweze kutoka nje na kutafuta mwanaume mwingine japokuwa ameolewa au tayari yupo kwenye mahusiano. Na swala zima la kushindwa kuwaridhisha wanawake kwa wanaume inatokana na sababu nyingi, haswa kutokana na vyakula tunavyokula, maendeleo, tunakula sana vitu artificial sasa hivi, wanaume hawana nguvu tena, ubize saa nyingine wanaume kuchoka sana kufanya kazi ngumu inasababisha mtu ashindwe kuwa na appetite ya kufanya mapenzi. Unakuta mtu anarudi kazini, anafanya tu mara moja, round moja tu, mtu amechoka na lala. So kama wanawake binafsi nao wanafeel kutokuwa satisfied, wanaamua kutafuta njia nyingine. Lakini kwa upande mwingine pia hata wanawake pia wanasababisha wanaume kuchiti. Unakuta mwanamke mwingine hawezi kujishughulisha, unakuta mwanaume haridhiki na mapenzi anayopata kwa mke wake. Wanawake wengine unakuta mwanaume akienda round moja, mwanamke kachoka, hawezi kuendelea, masharti yanakuwa mengi. So inasababisha mwanaume aweze kutafuta angalau mtu mwingine pembeni anaweza kumsatisfy, kumpa kile kitu ambacho yeye anaamini kabisa na kimisi kwenye mahusiano yake. Sababu ya pili ambayo inasababisha watu wanachiti ni kumpenda mtu mwingine. Sisi ni binadamu, tunakutana na watu wengi sana na wenye tabia tofauti, mionekano tofauti. Inawezekana kwamba ukawa na mke wako nyumbani au una mpenzi wako, una mume wako nyumbani, lakini siku zote binadamu hatujakamilika. Mume wako pengine unapenda sifa 10 za mwanaume ambazo wewe unataka awe nazo, lakini finally mmoja kupata mtu ambaye ana sifa 8, sifa 2 hana. Unapotoka nje unakutana na mtu mwingine ana zile sifa 2 ambazo mpenzi wako wa ndani hana. Inasababisha wewe unajikuta tu na date naye, unampenda kwa sababu ya vitu fulani ambavyo mume wako hana au mke wako hana. So sometimes unakuta tu mtu anampenda tu mtu mwingine, unakuta mtu ana date na mtu lakini anakuambia mimi siwezi kumwacha mke wangu, lakini still I need to be with you. So hii tunaona kabisa kwamba mtu anampenda mtu mwingine nje, lakini tayari ana mtu wake ndani na pia anampenda. So ni actually kitu cha kawaida sana kutokea kwenye mahusiano kuona mtu anampenda mtu mwingine kwa sababu ya vitu fulani ambavyo huyu mtu aliyekuwa naye kwa sasa unakuta hana. Sababu nyingine ni swala zima la kulipa kisasi. Watu wanapoanza mahusiano lazima kuna mmoja atakuwa yuko faith sana kwenye mahusiano.
Hasa wanawake. Wanawake wanakuwa wako face sana. Mimi huwa napinga sana kusema kwamba mwanamke anaweza akaamua kuchepuka. Japo hapo wenye tabia za hivyo anaamua tu kuchepuka. Ni tabia yake inakuwa hivyo. Lakini 90% ya mwanamke akiamua kukaa ndani basi huwa wanajicommit sana kwamba wao watakuwa tuna wapenzi wao hao hao bila kuhama. Lakini hii inakuwa ni tofauti kwa wanaume. Unakuta mwanamke anakuvumilia sana, lakini wewe kwa upande wako unaangalia zaidi nje kuliko kujali yeye amekupa nafasi gani hapo ndani mnapoishi. So yeye ni binadamu, anakafirika. Aona mwanaume kila siku anamvumilia, lakini still he's cheating me, why me? Kwa nini mimi niweze kumvumilia siku zote? Na yeye mwisho wa siku anaamua kuchepuka. The same pia hata kwa wanaume. Wanaume saa nyingine kuna wanaume wengine wanajicommit kabisa kwamba mimi siwezi kumsaliti mke wangu, lakini utakuta kila siku anakutana na visa vya mkeo anamsaliti, anakutana na messages za ajabu za mapenzi, inampelekea mwanaume naye aamue kutafuta mtu mwingine ambaye kama kulipiza tu kisasi kwamba okay fine, siwezi kuonekana mimi niko full kwenye mahusiano siku zote, why me? Kwa nini nisitafute mtu mwingine ambaye anaweza akaweza kunipa kile ambacho huyu anahisi mimi sistahili kuwa nacho. Umeona? So mtu anaamua kucheat kwa sababu tu ya kulipiza kisasi. That's why tunaambiwa kwamba tuwe makini sana kwenye mahusiano, kutofanya vitu kwa ajili ya kumuumiza mpenzi wako. Unakuta mwenzako naye anaamua kureact na kutafuta mtu mwingine ambaye anaweza yeye kuamini kwamba analipiza kisasi na moyo wake utakonga kwa sababu ya kufanya hicho ambacho anaenda kukifanya. Kingine ni swala zima la umaskini. Tunaweza kusema ufukara, actually, yeah, ufukara. Sometimes mtu anachiti kutokana na ufukara. Let's say kwamba tunaona sasa hivi kumekuwa na ongezeko kubwa sana la vijana wadogo wakiwa na mahusiano ya kimapenzi na wamama wakubwa. Unakuta mtu ana mpenzi wake lakini still ana mama mkubwa ambaye anamiliki, waita vibenteni, wanakuwa vibenteni kwa mashuga mami. Na hii inatokana na unakuta kijana anaishi hana ajira. Let's say kwamba kuna mtu amemaliza chuo, maisha yake ni magumu, anategemewa na familia, still ana mtu wake ambaye anampenda sana, lakini pembeni kuna mama ambaye anaamini, kuna mama ambaye anampenda sana na ana pesa. Unakuta kwa sababu ana uhitaji wa pesa, basi unakuta tu anasaliti mpenzi wake ambaye yeye anampenda kwa ajili ya kupata kile kidogo ambacho yeye anaamini kabisa atakipata kwa huyo mama. Na ukiangalia pia kwa upande wa pili, kuna mwanamke unakuta yupo na boyfriend wake, lakini boyfriend wake hana fedha. Unakuta mwanamke ana mahitaji, anataka kusuka, anahitaji kupendeza, anahitaji kufanya nini na nini, naye aonekane kama mwanamke, lakini anampenda boyfriend wake. Unakuta kuna mtu anatokea mwenye fedha, anaamua kumsponsor, kumpa kila kitu anachokitaka. Unataka nini baby, I'll give you. Unataka nini baby, I'll give you. So vitu kama hivyo vinasababisha mtu anaamua, okay fine, lakini nampenda huyu, let me cheat, angalau niweze kupata vile vitu ambavyo nitaweza kuendesha maisha yangu. So sometimes umaskini unachangia sana mtu kuweza kusaliti. Sio kila mtu anachiti kwa kupenda, ila kutokana na sababu kama hii ya umaskini, mtu anakaa anaumia, either mamake anaumwa, babake anaumwa, mdogo wake anaumwa, au mdogo wake anahitaji kusoma, aweze kuendesha familia yake, na huyo mpenzi aliyokuwa nao kwa by that time unakuta hawezi kutoa ile huduma, so anaamua angalau aweze kutafuta mtu mwingine wa kuweza kudate naye. Ndio maana tunahamasishwa zaidi kuweza kufanya kazi ili kuweza kutimiza yale mahitaji yetu kwenye mahusiano au kwenye familia zetu kwa ujumla. Issue nyingine ni tabia ya mtu tu. Unakuta mtu tu anaamua tu, kuna mtu tu anakuwa na tabia hiyo ya kucheat. Tunakutana nao watu, yani mtu hata amepewa pesa, amepewa each and everything. Kama ni mwanamke anahudumiwa na mpenzi wake, anapewa good sex, anapewa kila kitu ambacho mwanamke anatakiwa kupewa, lakini she is still cheating. Sasa hii tunaita ni tabia tu ya mtu. Hulka, anasema hulka tu ya mtu, anaamua tu kucheat. Yani yeye hata umpe nini na cheat. Tunaona watu wengi hapa. Unashangaa mtu, mbona huyu anapewa kila kitu? Au hata yeye mwenyewe tu anakiri kwamba yani huyu ananipa kila kitu, ananipa nini, lakini mwisho wa siku anamcheat. Kwa hiyo ni tabia tu unakuta inamsababisha mtu aweze kucheat. Kwa hiyo tuweze kusingizia swala kwamba ni fedha, kwamba ni nini, lakini hiyo ni tabia tu ya mtu mwenyewe, ya tabia ya kuweza kucheat. Sababu nyingine ambayo inasababisha watu kucheat ni ushawishi kutoka kwa watu wa karibu. Let's say kwamba nizungumzie labda makazini, mnaishi kazini, mpo kazini, mnafanya kazi, unamwacha mke wako au mume wako ndani, lakini pale unapoishi, unapotoka nyumbani unaenda ofisini kwenu, kuna familia nyingine unakutana nayo, watu wenye tabia tofauti tofauti, ambao pale utapata marafiki mbalimbali. Though kwamba unampenda mpenzi wako ambao upo naye nyuma, lakini unakuta unakutana na watu wapya ambao wale sasa kama wakiwa na negativity kubwa, inasababisha wewe na wewe uweze kuhama na kuwa katika mkumbo wao. Unakuta wengine, mtu unakuta yuko ofisini alikuwa na tabia nzuri, lakini baada ya kufika ofisini Na marafiki ambao wanamwambia, oh, utadate vipi na mtu mmoja? Let's say mimi nishakutana nayo hicho kitu kwamba unakuta marafiki yako wanakuambia, oh, unakuwaje na mpenzi mmoja? Why umeamua kuwa hivyo? Kwa nini usitafute mtu mwingine? Ah, wapenzi wenyewe hawaaminiki. Unapewa maneno mengi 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 mengi, unaamua kumsaliti mpenzi wako. So kuwa makini sana na watu ambao unaishi nao, wasije kukubadilisha kwenda kwenye negativity. Ni heri uwe na marafiki ambao wanakupeleka kwenye positivity. Hicho ni kitu ambacho unapaswa kuweza kukiangalia. Na ndio maana unakuta wanaume wengi unakuta anampangia mpenzi wake kwamba mimi sitaki uwe na rafiki huyu. Sometimes ukiwa kama mwanamke unaweza ku mind kwamba why unanikataza mimi nisiwe na rafiki yangu? Why? Kumbe mwenzako kaona kwamba mienendo ya rafiki yako sio mizuri, inawezekana ikakupeleka wewe ukanisaliti, japokuwa wewe huna huo moyo wa kusaliti, lakini sometimes inakuwa too much. Okay, let's say kwa upande mwingine labda mmetoka mmeenda dina, mpenzi wako umemwacha, mmetoka mmeenda dina na marafiki zako. Marafiki zako wana wapenzi wao, lakini wale wapenzi wao kwa sababu wanajua utakuja peke yako, wanakuja na mtu mwingine wa ziada ambayo wao wanajua kabisa kwamba wewe atafiti pale kwako. Unakuta wao wamekaa wamejigawa, wanapiga story, wanapiga story, wanapiga story. Wewe umekaa na yule jamaa mmekaa tu idle. Unajikuta kwamba mnaanza story story. Kama binadamu unajua sometimes kama mnatumia vilevi inawezekana ukalewa, inasababisha hey, mwisho wa siku mmelewa, mmelewa, mmelewa kweli. Mwisho wa siku mnajikuta mpo kitandani, mmesha sexy, tayari umeshamchiti mpenzi wako, unaanza kujilaumu. So just kuwa makini sana na makundi ambayo unatembea nayo, yani kuwa makini na type ya marafiki unaokuwa nao wewe. Uangalie, je, wanakupeleka katika kukuza mapenzi yako au wanakupeleka katika kuvunja mahusiano yako. Kitu kingine ni umbali baina ya wapenzi. Hii pia imekuwa ni sababu. Sometimes sio kwamba watu wanataka kucheat au wanaume wanataka kucheat au mwanamke anataka kucheat, ila tu inatokana na umbali. Unakuta mpenzi wako yuko mbali, labda anasoma yuko America, unakuta mpenzi wako yuko mbali ambao hawezi kurudi kesho wala kesho kutwa, anakaa miaka miwili hajaonana na wewe. Wewe kama binadamu sometimes unajikuta mtu, sasa nakaa kweli nampenda lakini nitafanyaje? Unatafuta mtu mwingine. So umbali unachangia sana watu kuweza kuchitiana, wala hili swala hatuwezi kulipinga. Huwezi kukaa kama binadamu ambaye umekamilika kabisa ukakaa miaka miwili ambaye umeshawahi kuonja utamu wa mapenzi au utamu wa sex, ukaniambia kwamba ukakaa miaka miwili without having sex, kitu ambacho sio cha kawaida. So umbali sometimes unasababisha sana watu waweze kuchiti kwenye mahusiano yao. Kitu kingine inachosababisha watu wengi waweze kuchiti ni unakuta unachoshwa na tabia ndogo ndogo. Unakuta mwanaume ana tabia anakupiga sana, mwanaume anagubu, au mwanamke ana mdomo sana, mwanamke hajui kupika, mwanamke hajui kukukea wewe. Sasa unajikuta kwamba unakutana na watu ambao wanakukea, yani unakutana mtu ambaye ni best yako lakini anakukea sana, mpaka unajifikiria kwamba hivi vitu navikosa kwa mpenzi wangu. Kuna vijitabia fulani vidogo vidogo vile ambavyo vinasababisha mtu aweze kukucheat. Lazima mwanamke uwe msafi au mwanaume uwe msafi, au usiwe mlevi kupindukia. Unakuta una tabia fulani ambazo ni negative sana kwenye mahusiano. Mtu anaamua tu kukucheat kwa sababu ya vitabia vyako vidogo vidogo. So cha msingi kuwa makini sana vitabia vidogo vidogo. Na siku zote mara nyingi watu hawachani kwa sababu ya usaliti. Wengi wao wanaachana kwa sababu ya tabia ndogo ndogo ambazo zinatokea. Unakuta mwanamke anaweza akakufumania kabisa hapo na mwanamke mwingine, lakini still ukambembeleza akaamua okay fine, sababu hata nikitoka ningeenda kwa mwanaume mwingine itatokea the same issue, so acha tu nitulie na huyu. Lakini kama vitabia vidogo vidogo vikiwepo ndani, my friend, lazima huyo mtu aweze kukusaliti, wala haipingiki. Yani ni ukweli ambao hauwezi ukaupinga popote pale. Kama utakuwa na vitabia ambavyo havimpendezi mpenzi wako, unatengeneza mazingira ya yeye kukusaliti. Kitu cha mwisho kabisa ambacho kwa survey ndogo ambayo tumeifanya kugundua kwamba kwa nini watu wanachiti ni swala zima la urafiki wa karibu wa kupitiliza. Unakuta una best friend wako ambaye yani kama ni mwanaume na rafiki yako wa kike ambaye yani mnaiva too much. Sometimes sasa mkatoka mkaenda picnic, mkaenda sijui wapi mbali na nyumbani. Still una mpenzi wako lakini mkatoka mkaenda mbali. Mazingira saa nyingine yanachangia watu kuweza kusaliti. Haiwezekani hata kama ni best yako mmekaa eti ndani, mmekaa wawili kutwa nzima just watching movie, afu tegemee kwamba eti hakuna kitu kitakachotokea, hata mimi siwezi kukubali, yani mkaa na urafiki ule too much. Tambua kwamba nyinyi ni watu wawili ambao sio ndugu, actually you are just friends. So lazima usaliti utatokea. Ipo siku tu mnaweza mkakaa mkaishi miaka mingi, mmeishi as a friends, lakini mwisho wa siku yani kuishi na mpenzi wako kidesign unakuwa ni kama vile unatembea na mua tu, muda wowote unaweza ukaula, muda wowote unatembea nao kama gongo, lakini muda wowote utaweza kuula. So kuwa makini na best friend wa mpenzi wako. Chunguza sana, chunguza sana best friend yule wa jinsia tofauti. Chunguza sana. Si vyema kuwa na best friend, kuona mpenzi wako yupo karibu sana best friend wake. Sometimes it's good, lakini usizoee sana. Unaweza kukuta sometimes unazungukwa hapo hapo bila kufahamu.
Nashukuru sana kwa kuweza kukaa nami kuanzia mwisho mpaka mwanzo wa kipindi hichi cha Love Clinic, na kuahidi mambo makubwa sana yatatokea kwenye hichi kipindi cha Love Clinic. Huu ni mwanzo tu na nimeanza kwa njia ya sauti, lakini soon utaanza kutuona kwenye video kabisa tukiwa na maceleb mbalimbali wakiweza kutupa experience yao ya mahusiano na watu mbalimbali maarufu wakitupa experience yao ya mahusiano. So unachotakiwa kufanya hapo ni kusubscribe tu. Yaani hapo ukisha subscribe unakuwa umejihakikishia pale sisi tunapoweka tu mambo yetu basi unapata notification moja kwa moja kwamba oh, now Rick Media wameposti hichi, so you have to watch it. So cha msingi unatakiwa kusubscribe. Mambo makubwa mengi yanakuja kupitia Rick Media. Hichi ni kipindi cha Love Clinic ambacho kinaruka kupitia Rick Media, your best and number one entertainment channel. Leo tumekuongezea na kitu kipya cha relationship kutokana na maoni ya watu wengi wanahitaji kujifunza mambo mazima ya mahusiano. It's your boy Ricky. Unaweza kutufollow Instagram, tunapatikana kama Rick Media TZ. Facebook like page yetu tunapatikana kama Rick Media TZ, Snapchat Rick Media TZ, Twitter Rick Media TZ. Asante sana.